بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 7 mwezi wa Ramadhan mwaka wa 1444, katika silsila ya durus za sira ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, tulizungumza katika kikao kilichopita Mtume sallallahu alayhi wasallam akiwa ni mtoto mchanga akapelekwa kwenda kulelewa na kunyonyeshwa katika sehemu za mashambani, baadhi ya Bani Saad, na akanyonyeshwa huko na mama Halima Saadia radhiyallahu anha. Ilipopita miaka miwili, yule mama pamoja na mume wake, ile baraka walioiona ya kukaa pamoja na mtoto huyu ambaye ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, hawakutaka kumregesha kwa mama yake, wakatamani kuishi naye zaidi. Kwa hiyo wakarudi kwa mamake, wakamuomba lau kama atawapa aendelee kukaa na wao, akakubali. Kwa hiyo akakaa fi badiyati Bani Saad. Mtume sallallahu alaihi wasallam akakuwa mpaka kufikia takriban umri wa miaka 4 au 5. Kwa hiyo ashakuwa kijana sasa, aweza kukimbia, kutembea. Na kule baadhi ya mashambani kule, katika umri huu waanza kufuata wale mbuzi wanapotoka kwenda kulisha pamoja na wenzake. Tulitaja jana kuwa katika sababu zilizowapelekea Makuraish kuwapeleka watoto wao kwenda kulelewa kule ni kuwakazanisha wale watoto. Ni jambo ambalo linafahamika mpaka leo. Ni karibu na kuwa haiwezekani kwa mtoto wa miaka 4 kwa mfano kutoka akakaa mbali na wazazi wake, ni ngumu sana. Hapa kwetu kwa mfano tunakoishi sisi, pengine mtoto aweza kufika miaka 5 6 bado hawezi hata kutumwa dukani. Yule mzazi ana hofu na yeye katika miji. Lakini mashambani mtoto wa umri kama ule aweza kufanya mambo ambayo mtoto wa mjini hawezi kuyafanya. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika umri huu akawa yuwaweza kutoka. Yeye mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam alilieleza tukio hili. روى الإمام أحمد في المسند والحاكم في المستدرك عن عتبة بن عبد السلمي أن رجلا سأل رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: كيف كان أول شأنك يا رسول الله؟ Mtume صلى الله عليه وسلم aliulizwa, hili jambo la utume hili lilianza vipi kwako ya Rasulullah? Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, kanat hadinati min bani Sa'd bin Bakr, mlezi wangu mimi aliyenilea nikiwa mdogo katika kabila la Bani Sa'd ibn Bakr.
Fantalaqtu ana wabnin laha fi bahmin lana, siku moja nilitoka mimi na mtoto wa yule mama alininyonyesha, kwa hivyo atakuwa ni ndugu yake kwa kunyonya, kwenda kufuata mbuzi malishoni kule, mbuzi wale wadogo na kondoo wadogo huitwa bahm. Kwa watoto walikuwa wakicheza cheza na wale mbuzi wadogo. Watoto wa mjini waogopa kuku, sio kuku wapige kelele, ama kimuona mbuzi. Wewe angalia siku za sikukuu utajua maneno ninayozungumza. Utaona wakiona mbuzi ni kama wameona swara umetoka mwituni. Alafu hao wale wa shamba, sio wafahamu, hawa mjini waita wenzao yule mshamba. Apigiwa mfano mtu ambaye ni mjinga mjinga, aambiwa mshamba. Washamba wana akili zao, naweza kufanya mambo ambayo watoto wa mjini hawezi kuyafanya, mengi tu, mengi tu. Kwa walikuwa wakitoka, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema tukatoka mimi na mwenzangu kwenda kufuata vile vibuzi vidogo vidogo wakicheza na wao, bado mdogo alayhi salatu wassalam. Walam na'khudh ma'na zadan, siku hiyo tumetoka tukuchukua chakula wala maji, tumekwenda tu. Faqultu ya akhi idhhab fa'tina bizadin min 'indi ummina. Tulipokuwa kule nafikiri kiu ama njaa, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia yule mwenzake akiwa yeye ni mdogo, rudi nyumbani, nenda kachukue chakula uje nacho kutoka kwa mama kule. Qala fantalaqa akhi wa makathtu 'inda albahmi, ndugu yangu akaenda, mimi nikabakia pale kwa vile vijibuzi vidogo. Faaqbala tayrani abyadani, mara kukatokea kama ndege wawili weupe wakubwa sana, kaannahuma nasrani, ukiwaona wale ndege wamekaa kama mwewe wakubwa hivi. Faqala ahaduhuma li sahibihi, kisha wale ndege wakaanza kuzungumza, mimi nawaona. Mmoja amwambia mwenzake, ahuwa huwa, huyu ndiye yule, yani kama wametumwa, ndio huyu yule tunayemtafuta. Qala na'am, mwenzake akamjibu akamwambia ndiye huyu. Faaqbala yabtadirani, wakaja mbio kuninyakua. Faakhadhani fabatahani ila alqafa, wakaniangusha chini, nikawa nimelala, kusema kulala kifudifudi. Almuhim kulala kunaangalia juu, kulala chali, eh? Kifudifudi ni hivi opposite, wamelala chali, Kiswahili hicho. Tayib, almuhim akalala akiwa amewaangalia juu. Fashaqqa batni, wakanipasua tumbo langu mara mbili, wakampasua tumbo. Thumma istakhraja qalbi, kisha mimi ikiwa naona moyo wangu akautoa ndani ya kifua changu, akautoa ule moyo. Fashaqahu, kisha ule moyo pia wakaupasua mara mbili. Fa akhraja minhu alaqatayn saudawain, kisha wakatoa matone mawili ya damu meusi wakayatoa katika ule moyo. Faqala ahaduhuma li sahibihi itini bima'i thaljin, niletee maji ya barafu. Yule mmoja akamletea. Faghasala bihi jawfi, wakaniosha ndani ya nafsi yangu, katika mwili wangu ndani, wakawa waniosha na maji ya barafu. Thumma qala atini bima'in baradin faghasala bihi qalbi, maji tena baridi, kaniosha tena moyo wangu. Thumma qala atini bisakina, kamwambia mwenzake niletee utulivu. Fadharaha fi qalbi, akaueneza katika moyo wangu. Thumma qala ahaduhuma li sahibi hushu, kisha mmoja wao akamwambia mwenzake mshone. Qala fahasahu, wakashona, nikarudi kama kawaida. Wa khatama alayhi bi khatam an-nubuwa, kisha hapo ndio nikapigwa muhuri wa utume. Tutazungumza inshallah huko mbele.
Thumma intalaqa watarakani, kisha wakaondoka wakaniwacha katika hali kama ile. Wafariqtu faraqan shadidan, nikaingiwa na hofu sana, kaogopa sana kwa lile tukio lililotokea. Thumma intalaqtu ila ummi fa akhbartuha billadhi laqitu, kisha nikakimbia kwa mama yangu nikamueleza kile nilichofanyiwa na wale watu wawili. Fa ashfaqat alayya an yakuna ulbisa bi, yule mama akaona hofu kuwa huyu labda ameingiwa na shetani, kwa yale maneno aliyomueleza ni kama ameingiwa na shetani. Qalat u'idhuka billah, na kutakia ulinzi mwanangu na Allah akulinde. Farahalat ba'iran laha wa hamalatni ala arrahli, kisha akachukua ngamia akanibeba. Warakibat khalfi hatta balaghna ila ummi, hatta balaghna ila ummi, kisha akanipeleka mpaka kwa mama yangu. Faqalat, akamwambia mama yangu, awa addaitu amanati wa dhimmati, je, nishatekeleza amana yangu dhima yangu hii? Bimaana akaingiwa na hofu akamregesha kwao isije akapatikana na jambo akiwa yuko kwake, kwa akampeleka akamregesha. Qala wa hadathatha billadhi laqitu, akamwambia kile kilichonipata mimi kama nilivyomueleza, kwa huu mwanawe nakurejeshea sababu kumetokea jambo kadha wa kadha wa kadha wa kadha. Falam yaru'aha dhalika, lakini yule mama hakuingiwa na hofu. Yani Amina binti Wahab mama yake Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuingiwa na hofu. وقالت إني رأيت حين حملت به أنه خرج مني نور أضاءت منه قصور الشام. Akasema mimi niliona, yani kama ameoteshwa wakati alipokuwa amebeba ujauzito wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuwa imetoka nuru katika kutoka kwake ikang'aa mpaka kwa makasri ya Sham. Kwa akawa atarajia kuwa huyu mtoto wake atakuja kuwa na jambo kubwa mno baadaye. Kwa akawa hana hofu na lile tukio lililotokea. Warawa al-Imam Muslim, katika tukio kama hili Imam Muslim pia amepokea hadith an Anas ibn Malik anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam atahu Jibril, kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alijiwa na Jibril tukio hili. Wa huwa yal'abu ma'a al-ghilman, na Mtume sallallahu alaihi wasallam bado ni kijana mdogo acheza na wenzake. Fa akhadhahu fasara'ahu fashaqqa an qalbihi, mbele ya wale vijana akamchukua Jibril Mtume sallam akamwangusha chini, kisha akampasua akamtoa moyo wake. Fastakhraja alqalba fastakhraja minhu alaqatan, akautoa ule moyo akatoa tone la damu. Faqala hadha hadhu ash-shaytani mink, hii ndiyo sehemu ya shetani peke yake alionao kwako wewe na naiondoa, ubakie msafi kabisa. Thumma ghasalahu fi tastin min dhahabin bima'i zamzam, kisha akamuosha ule moyo wake katika chombo cha dhahabu kwa maji ya Zamzam. Thumma laamahu, kisha akamregesha vile vile alivyokuwa. Thumma aadahu fi makanihi, amchukua akamregesha pale pale alipompata. Wajaa alghilmanu yas'auna ila ummihi, yani dhi'rihi, watoto wakakimbia kwa mama yake kumpa habari ya kile walichokiona. Faqalu inna Muhammadan qad qutil, kule wamwambia mama yao Muhammad kule ashauawa. Fastaqbaluhu wa huwa muntaqi'u al-lawn, wakija pale wakampata amebadilika rangi kama mtu ameingiwa na hofu, uso wake waonyesha alikuwa na hofu. Qala Anas, Anas asema waqad kuntu ara athara dhalika al-makhit fi sadrihi, ilikuwa nikiona alama ya kule kushonwa kwa Mtume sallam katika kifua chake, yani ile alama ilibakia. Na ndio maana Al-Hafidh Ibn Hajar rahimahullah ta'ala katika Fathul Bari asema والحكمة من شق صدره صلى الله عليه وسلم وهو صغير. Hikma ya kupasuliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kifua chake akiwa ni mtoto mdogo, naz'u al-alaqati as-sauda'i allati min hadhi ash-shaytani min kulli bashar, ni kutoa lile tone jeusi ambalo ndiyo sehemu ya shaytan kwa kila mwanadamu. Thumma ikhrajuha ba'da khalqiha karamatun rabbaniyya fahuwa adallu ala mazidin min ar-rif'ati wal karama. Mtu aweza kusema lakini si angezaliwa basi bila hicho kitone cha damu, kwa nini mpaka awe mkubwa awe kijana apasuliwe atolewe? Hikma yake Ibn Hajar asema kule kutolewa baada ya kuumbwa pia ni katika kukirimiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, kuonyesha dalili kuwa huyu yuko juu zaidi kuliko wengine alayhi salatu wassalam, sababu wengine hawakutolewa isipokuwa yeye alayhi salatu wassalam. وبنزعها منه نشأ صلى الله عليه وسلم على أكمل الأحوال من العصمة من الشيطان. Na kwa kutolewa tone hili ndio akakuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuanzia kabla ya kupewa utume, akakulia katika hali nzuri kabisa, amehifadhiwa kutokamana na makosa kuanzia akiwa mdogo, Allah akamuhifadhi. Kwa pengine labda ingelikuwa ni kawaida hivi mtu afanye makosa na yeye afanye kadha, akosea, afanye madhambi katika madhambi makubwa, kisha akifika miaka 40 akaambiwa sasa wewe ushakuwa mtume, watu wangezungumza vipi? Wewe juzi tu bwana, sisi tulikuwa pamoja hivi na hivi, mtu atazungumza maneno kama hayo. Lakini kuanzia kabla ya utume Allah alikuwa tayari amemuhifadhi mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Hakuwahi kwenda kuabudu masanamu na ameleleka na wao, sababu ilikuwa hawajui dini ya Uislamu kabla ya kutumilizwa kwa utume. Lakini hakuwahi kuabudu masanamu, hakuwahi kunwa pombe ambao wao walikuwa wakinwa, hakuwahi kufanya chochote katika yale mambo ya kijahilia wanaoyafanya wao. Vita vya kupigana kwa dhulma hakuwahi kuingia ndani yake, bali alijulikana kwa ukweli wake, alijulikana katika kusimama kwenye kila khuluq, kila tabia njema tangu kabla ya kupewa utume. Hili walikuwa wao walijua, hawana shaka nalo. Bali mfano mzuri ambao tutakaouona kule mbele insha Allah ni pale aliposimama akawauliza Makuraish, nikiwaambieni nyinyi kuwa kuna jeshi upande wa pili wa huu mlima litawavamia, mtaniamini? Wakamwambia ndio, tutakuamini, hatuja kuona ukisema uongo wewe, hatuja kusikia hata siku moja. Kwa hivyo tangu ujana wake alikuwa msafi kabisa. Allah subhanahu wa ta'ala aliamrisha malaika wake wamtoe ile sehemu ya shetani, akawa msafi kabisa alayhi salatu wassalam. Na hili tukio limerudia mara mbili. Mara ya kwanza ni hivi akiwa mtoto, na mara ya pili inda al-Isra'i wal Mi'raj ambayo itakuja huko mbele. Na hii hadithi imekuja katika Bukhari na Muslim. عن أبي ذر رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم فرج سقف بيتي وأنا بمكة، ilifunguliwa sakafu ya nyumba yangu na mimi niko Makka. Na hii ni baada ya kupewa utume. Fanazala Jibril alayhi salam fafaraja sadri, akashuka Jibril akanifungua kifua changu. Thumma ghasalahu min ma'i Zamzam, kisha akaniosha na maji ya Zamzam. Thumma jaa bitastin min dhahabin mumtali'in hikmatan wa imanan, kisha akaja na chombo cha dhahabu kimejaa ndani yake hikma na iman. Faafraghaha fi sadri, akamwaga ndani ya kifua changu. Thumma atbaqahu, kisha akamfunga. Thumma akhadha biyadi fa'araja bi ila as-samaa, kisha akanishika mkono akapanda na mimi juu. Isra ni kule kutoka Makka kwenda Baitul Maqdis, kisha Mi'raj kutoka Baitul Maqdis kwenda katika mbingu ya saba.
mpaka akaongea na Allah subhanahu wa ta'ala. Al-Hafidh Ibn Hajar asema ثم وقع شق الصدر عند إرادة العروج به صلى الله عليه وسلم إلى السماء ليتأهب للمناجاة. Alisafishwa kifua chake katika usiku wa Isra al-Mi'raj kabla ile safari ili ajiandae kwa ajili ya kuzungumza na Allah subhanahu wa ta'ala. Hapa akataja Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa alipigwa muhuri wa utume, khatam an-nubuwa, na hii ni alama ambayo mitume wa Allah alayhi salatu wassalam walikuwa wanayo. Wa huwa ibaratun an qit'ati lahmin nati'atin, muhuri wa utume ni kipande cha nyama kilichojitokeza kama mfano wa yai la njiwa dogo hivi. Alaiha sha'run, juu yake kuna nywele hivi. Inda katifihi al-aysari sallallahu alaihi wasallam, katika upande wa bega lake la kushoto katikati pale, lakini imelala upande wa kushoto, kumefura hivi kinyama. Hajmuha qadru baydati al-hamama, kama nilivyotajia, ukubwa wake kama mfano wa yai la njiwa dogo hivi. وهذا الخاتم الذي يعرف بخاتم النبوة, huu ndio muhuri unaojulikana kuwa ni muhuri wa utume. Kwa wale wenye kujua katika ahlul kitab walikuwa wajua, wakiangalia wakiona hiyo alama wajua huyu ni mtume wa Allah, kwa sababu katika vitabu vyao imetajwa hii alama. Huo ni alama min alamatihi sallallahu alayhi wasallam an-nubuwa au an-nabawiyya fi al-kutub as-sabiqa, katika vitabu vilivyotangulia huu muhuri umetajwa. Na kisa cha kusilimu kwa Salman al-Farisi radhiallahu anhu kama kitakavyokuja insha Allah huko mbele chabainisha hili jambo. Salman al-Farisi radhiallahu anhu kisa chake ni kirefu sana mpaka kuja kusilimu. Ametoka katika sehemu moja kwenda nyingine katika kuitafuta hidayah. Kwa kifupi mpaka mwisho akafika Madina. Salman al-Farisi alikuwa ni mtu yuko huru, tena alikuwa na mali yake. Aliona kundi la Mayahudi wenda zao wapi? Madina. Na yeye ashasoma katika vitabu vilivyopita kuwa huko Madina ndiko ataka kutumilizwa mtume wa mwisho, kwenye ardhi iliyo na mitende. Kwa aliposikia waenda, akawaambia mimi nawapeni wanyama wangu wote hao, nifikisheni tu kule. Apenda hidaya, ataka hidaya. Mayahudi bwana, Mayahudi wakawachukua wanyama wake, walipokwenda mbele wakamgeuza mtumwa, na ni mtu yuko huru. Walipofika kule Madina, kule mbele wakaenda wakamuuza kama mtumwa. Uzuri akanunuliwa na mtu yuko Madina, kwa akachukuliwa akapelekwa kule Madina, akaishi miaka ya kuishi, hana habari kuhusu kutumilizwa kwa Mtume sallam, kwa sababu yuko katika utumwa. Kazi yake yeye mkulima tu, alima kwenye mashamba ya mtende, kwa dhulma walizomfanyia Yahudi. Alipotumilizwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akakaa muda aliokaa Makka. Siku alipokuja Madina akapata habari za kuwa yule aliyetumilizwa ashakuja, lakini yeye akawa ana alama ambazo kwa hizo alama alizoambiwa atamjua ni yeye yule mtume aliyetumilizwa ama si yeye. Kwa katika alama alizotajiwa moja ni kuwa huyo mtume hali sadaka, ni haramu kwake yeye kula sadaka. Kwa siku ya kwanza akaja na tende zake kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia hii sadaka nakupa. Mtume sallam akaipokea akaiweka chini, akamwambia masahaba wake, kulu, weni mimi haramu kula sadaka. Akawa yasema hiyo moja. Siku ya pili akaja na tende akamwambia, naona hauli sadaka, hii zawadi. Anaambiwa kuwa zawadi yopokea na iwala zawadi. Mtume sallam akaika chini akamwambia haya tuleni. Akasema nikajiambia nafsi yangu, hii ya ngapi?
Ya pili. Lakini kuna moja sijui nitaiona vipi, ambao ndio huo muhuri wa utume ulioko katika maungo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akawa yuwasongea nyuma, achungulia chungulia namna, na Mtume sallallahu amevaa nguo. Fa'arafa an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qasdahu, Mtume sallam akajua Salmani yataka nini. Akashukisha nguo yake chini ili Salman amuone. Alipomuona Salman radhiallahu anhu akamrukia Mtume sallam, akamkumbatia, akahakikisha kwa huyu kweli ndiye mtume wa Allah aliyetumilizwa katika zama za mwisho. Kwa Salman al-Farisi radhiallahu anhu tutakuja kuzungumza kisa chake kwa urefu kuanzia mwanzo akiwa mtoto mpaka kufikia huko. Lakini ashahid ni kuwa wale ahlul kitab wakati ule walikuwa wajua hii khatamun nubuwa, sababu ni alama iliyoko wazi kabisa kuonyesha huyu ni mtume wa Allah alayhi salatu wassalam. Al-Imam Abu Isa at-Tirmidhi rahimahullah ta'ala ana kitabu chake Shamailu Nabii sallallahu alayhi wasallam, pale ndani amezungumza kwa kirefu sana kuhusu suala hili. Mtume sallallahu alaihi wasallam tulitaja baada ya tukio hili akarejeshwa kwa mama yake, kwa kuwa Halima Saadia aliogopea asije akapatwa na jambo akiwa yuko kwake, ikawa ni dhima kwake yeye na amana hakuifikisha. Kwa baada ya tukio la kupasuliwa kifua kitukufu cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, Halima Saadia akamuogopea sana Mtume sallallahu alaihi wasallam, faraddathu ila ummihi, kama tulivyotaja, akamregesha kwa mama yake. Na wakati huo alikuwa amefika katika umri takriban miaka 5. Hili tukio alieleza Halima Saadia, sema qala li abuhu ay zawjuha al-Harith, baba yake Mtume sallam, yani wa kunyonyesha, alimwambia mke wake, ya Halimatu laqad khashitu an yakuna hadha al-ghulam qad usiba, mimi nachelea huyu mtoto pengine labda amepatwa na masi ya shetani, kwa yale maneno aliyotuzungumzia. Kwa hivyo faalhiqihi bi ahlihi qabla an yadhhara dhalika bihi, mregeshe kwao, isije akaanza kuzungumza peke yake hapa, akaanza kufanya fanya mambo, alafu ikawa lawama ni kwetu sisi, tumregeshe. Qalat fahtamalnahu faqadimna bihi ala ummihi, tukamchukua tukaunda safari yetu tukamregesha kwa mama yake. Faqalat Aminatu li Halima, mama yake Mtume sallam Amina akamwambia Halima, ma aqdamaki bihi waqad kunti harisatan alayhi, kitu gani kimekufanya wewe umrudishe mwanangu wakati ulikuwa watamani sana kukaa na yeye? Waqad kunti harisatan alayhi wa ala mukthihi indaki, ulikuwa watamani sana abakie kwako. Faqalat Halimatu innahu qad balagha bibni wa qadaytu alladhi alayya, mtoto wangu huyu naona ashakuwa na mimi nishatekeleza jukumu langu la kumlea, hapa alipofikia naona nimregeshe. Watakhawaftu alahdath alayhi, namuogopea sije akapatikana na kitu na ashakuwa. Faadaituhu ilayki kama tuhibbin, nikakuletea mtoto wako kama vile wapenda kumuona akiwa katika hali nzuri kabisa. Faqalat Aminatu ma hadha sha'nuki fasduqini khabaraki, haiwezi kuwa sababu, hebu niambie kweli ni kipi kilichokupelekea wewe kumrejesha? Qalat Halimatu falam tad'ani hatta akhbartuha, hakuniwacha mpaka nikampa habari. Faqalat Aminatu afatakhawafti alayhi ash-shaytan, wamchelea mtoto wangu wamuogopea shaytan? Qalat Halimatu na'am. Faqalat Aminatu kalla wallahi ma lishaitani alayhi min sabil, sivyo hivyo, shetani hana njia kwa huyu mtoto. Wa inna libni la sha'nan da'ihi anki, huyu mtoto wangu wamuona hivi kuna jambo kubwa sana huko mbele, hajui nini, lakini we muache, utakuja kusikia. Kwa hiyo akarudishwa kwa mamake. Walamma balagha sallallahu alayhi wasallam 6 sinin tuwfiyat walidatuhu Aminatu bintu Wahb bil Abwa.
Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofika miaka 6 mama yake akafariki katika sehemu inayojulikana kama Al-Abwa. وهي راجعة به إلى مكة بعد زيارة قامت بها معه صلى الله عليه وسلم إلى أخوال جده عبد المطلب بالمدينة المنورة. Ni baada ya kwenda safari na Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa mdogo Madina, kwenda kuwasalimia wajomba zake babu yake Abdul Muttalib. Tumesema kuwa wajomba zake Abdul Muttalib wako Madina, wakaenda kuwasalimia kule. Njiani kurudi katika sehemu inayojulikana kama Al-Abwa, mama yake Mtume sallallahu alaihi wasallam akafariki. Kwa hiyo akawa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mwenye kumkosa baba yake pamoja na mama yake katika umri mdogo sana, alayhi salatu wassalam. Baada ya kufariki kwa mama yake, akachukuliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenda kupelekwa kuwa chini ya ulezi wa babu yake Abdul Muttalib, ndio alibakia. Naona wakati pia umefika, alhamdulillah tumemaliza pale tulipokuwa tukusudia. Kwa insha Allah taala kikao kitakachokuja tutaeleza ilikuwaje malezi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam chini ya babu yake Abdul Muttalib, ambaye pia hatoishi muda mrefu, ataondoka na Mtume sallallahu alaihi wasallam abakie hata huyo babu pia hana, alayhi salatu wassalam. Hayo tutakuja kuyazungumzia katika kikao kitakachokuja insha Allah taala. Naktafi bihadha alqadr, wallahu taala a'lam. Subhanak Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fik.